Ukikutana na Allah siku ya Kiyama akikuuliza kwa nini hukusoma, huna la kumjibu wewe, au unajibu kwamba mimi nilikuwa nimefungua kioski pale, sina mtu wa kumwachia? Ndio jawabu lako mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini hukusoma? Utajibu hivyo? Simekupa moyo wewe, moyo una ufahamu wa kuhifadhi mambo. Si nimekupa akili wewe, wajua kutofautisha vitu. Nimekupa macho wewe, waona. Nimekupa masikio, wasikia. Nimekupa ulimi, wasema wewe. Nimekupa nguvu wewe, ndio maana wala wahangaika, enda huku warudi huku. Nimekupa siha wewe, nimekupa umri wewe, nimekupa miaka 40, nimekupa 50, yule nimempa 60, yule nimempa 70, yule nimempa 80. Ukupata muda wa kusoma wewe? Mbona watoto wadogo wanasoma na wakahifadhi Qur'an? Wewe ulikuwa uko wapi, wafanya nini? Hebu niambie mzee wangu, utajibu nini hapo? Ah, mimi nilikuwa nafanya kazi ya bodaboda, kwa nilikuwa sipati wakati. Bodaboda? Ah, mimi dereva wa daladala, dereva wa basi, ndio maana hukusoma. Ah, mimi nilikuwa nalima shamba. Ndio udhuru huo? Ulikuwa upate wakati wewe? Ukae maskani na wazee wenzako mkizungumza huko. Na ule wakati wa kuzungumza na kufanya mambo yenu ya upuuzi na mambo mengine yasiyo na maana, mbona uliupata wakati huo? Na wengine wakishabikia mipira, wakikaa kwenye maskrini wakiangalia mpira masaa yote, wakiangalia tamthilia na mambo mengine mengi mengi ya ovyo ovyo. Unasema huna wakati? Huu umri uliopewa haukutosha? Ulitaka upewe miaka mingapi? Kama ukiwa ushafika miaka 80 na hali huna tena, ukitaka kusimama mpaka ushike viwambaza, huoni vizuri, unataka kuongeza miaka mingapi tena mbele? Ukipewa miaka 120 wewe utakuwa mtu wewe? Ukiwa na miaka 200 utakuwa kama kinyago wewe. Utavaa upendeze wewe? Miaka 60, miaka 40, miaka 30 yatosha katika umri wa mwanadamu kumjua Mola wako.